Maandiko inasema blessed, wale wamebarikiwa ni wale, sikiliza, watauawa na wale, sikiliza, watamalizwa ama watauawa na wale ambao hawafuati sheria za Mungu, kwa sababu hakuna chochote watakuwa wamepoteza. And I tell you one thing, ukiwa mhubiri wa kweli ama mtu ambaye anaamini Yesu kwa kweli, sikiliza, hata watu wa dunia wakikuja kwako wakuue kwa sababu ya Yesu Kristo, hakunanga chochote umepoteza. Kitabu cha Galatians kinasema kama utakufa ukufe kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini kama utakufa kwa sababu ya vitu vya dunia, ama pengine ulikuwa unapigania land ukauawa, hapo haujakufa kwa sababu ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kama utakufa, sikiliza, ukitafuta pesa siku ya Jumapili, hapo haujakufa kwa ajili ya Yesu. Hapo umeuawa, sikiliza, kwa sababu ya tamaa ya pesa. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kama, sikiliza, utaangamia, sikiliza, sikiliza, twende pamoja, utaangamia kwa sababu umefanya kitu kinaitwa kosi, alafu kwa bahati mbaya mtu akakucharaza akakuua, umekufa
ukiwa katika dhambi, hapo hujakufa kwa ajili ya Yesu.
Lakini ikiwa umeuawa kwa sababu umesimama na Yesu Kristo,
hakuna chochote umepoteza, maana ufalme wa Mungu haupotezangi chochote. Ni ufalme usio na mwanzo wala mwisho. Can I see the hands of those who believe in Christ? Nione uko kwa opposition ama uko pamoja na Yesu. Hebu nione kwa mikono yako. Pigia Yesu makofi mazuri.
Sikiliza, ujue Yesu mwenyewe, sikiliza, ujue Yesu mwenyewe ni mfalme na ni simba wa Juda.
Can I see someone raising up your hands? Weka mikono chini.
Yesu ni simba wa Juda. Hajatengeneza chama kinaitwa Judia, hajatengeneza Wiper, hapana, chama na Kalonzo, hajatengeneza, sikiliza, chama chochote hapa dunia. Chama cha Yesu ni kimoja tu, utawala usio na mwanzo wala mwisho. Can I hear a big amen?
Makola bahinda la basa.
Naonaga mtu anakimbia na muacha Yesu, na mwana yule mtu ni mjinga wa kuanguka na kukimbia, lakini naonaga wengine wanakimbia kutoka kule kwa shetani wanakuja kwa Yesu, na ninaona hao ndio werevu. Kama ni wewe ulikimbia mahali kuna Yesu, can you shout amen?
Makito la pia de Masaya. As we proceed, listen this. Maandiko yanasema
Yesu alipotoka, sikiliza, alipofufuka
alipatiwa kiti, sikiliza, alipatiwa ruhusa ya kutoa kile tunaita
judgment, ya kuhukumu, sio wewe peke yako, lakini dunia yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wanaonaga Yesu, sikiliza, ati anahukumia. Listen carefully. Watu wanaonaga Yesu eti anahukumia, sikiliza, viongozi, sikiliza, wa dunia peke yake. Yesu anahukumu, sikiliza, hata malaika waliomwasi pia ako na uwezo wa kuwahukumu wote, na sikiliza, na kuwateketeza na kuwatoa
machoni mwake. Pigia Yesu makofi mazuri. Let us go to a Revelation 15. Revelation 15, fungua pale. Bila bala bala bustani. Hey, let us go to something called Back to Eden. Back to Eden. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mkono wako tu hivi, gusa mwenzako aliye karibu, mwambie Yesu, Yesu yuko hapa.